Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakubariki na tunakushukuru sana. Neema yako inatosha kwenye maeneo yote, na sisi Bwana tuko tayari katika neema hii. Nyoosha mkono wako kwa ajili ya baraka zetu siku ya leo. Tunatarajia MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU, kwa sababu hapa kuna watu wa Mungu. Kama vile Yesu mahali alipokuwepo kuna nguvu ilishuka, nasi tunajua sehemu tunapokuwepo sisi kunakuwa na uwepo wa Mungu, kunakuwa na upako wa Mungu, kunakuwa na utisho wa Mungu. Hebu tunautaka huo uwepo ujikusanye kwa pamoja tunapoinua sala, dua na maombi, ushuke kikamilifu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu itakuwa hivyo. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Nataka nizungumze ujumbe ambao nilihubiri mwaka 2018 Chalinze. Chalinze nilihubiri ujumbe unasema MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU KATI YA WATU. Leo umekuwa kidogo single, tumeupa tu kichwa kile kile, ni MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU. Na kauli mbiu ilikuwa ni hiyo ya mkutano ule kwa ujumla, ulikuwa ni MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU. Na pamoja na kwamba hatukuwa tumefanya Chalinze mkutano kwa miaka mingi, lakini tulipofanya mkutano ule nguvu za Mungu zilishuka. Mungu alionekana. Nakumbuka hata ushuhuda wa bibi mmoja ambao kuna ndugu zetu waliookoka, sio wanaogopaga uchawi au vipi, walikuja kuniambia yule bibi anajulikana sana tabia yake ya kutumatuma mapepo kwenye mashule. Kwa hiyo wasichana wavulana huwa wanadondoka kwa sababu anazituma zile skabu. Sasa walishangaa siku hiyo, na huyu bibi alitoka mbele kuja kuombewa, na bahati nzuri mimi ndio nilimwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wanamjua Kigagula yule, walikuwa wanategemea pengine kijana mdogo akiweka mikono tu pale atajisikia spaki si za kawaida. Lakini bibi alifuata sana toba, bibi alitubu dhambi zake na Bwana akamfungua pale kwenye mkutano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo najua kwamba tangu wakati ule mashule yametulia, kwa sababu kila kitu pale kiliparalyze. Ile nguvu ya kichawi, ile nguvu ya kishirikina, yote ikawa down. Ameondoka pale akiwa empty. Akiingia kwenye kibanda cha uchawi, mapepo yenye hayo yanakimbia, anaona mtu tofauti amekuja. Bwana asifiwe. Na ujumbe huu unakuja tena kwetu kwa kusudi moja tu, ya kwamba watu wa Mungu tunapaswa kujua jambo hili, ya kwamba mahali popote utakapokuwepo wewe, lazima kuwe na ishara, kuwe na uwepo, kuwe na upako. Na lazima watu wajue kuna tofauti ya upako na uwepo wa Mungu. Sio katika kila uwepo wa Mungu kuna upako, kwa sababu unaweza kuwa uko ndani ya uwepo. Yani tunaposema uwepo tuna maana presence of God, ya kwamba unakaa sehemu ambapo unafeel kabisa kwamba hapa kuna uwepo wa Mungu, lakini sio kwamba unaombea watu wakati huo, lakini unahisi kabisa hapa kuna uwepo wa Mungu. Na mtu yeyote ambaye si mtu mzuri anapokatiza eneo hilo anapata saini ya kwamba hapa kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo kama ni mchawi, kama ni mshirikina, anainuka haraka anaondoka. Lakini penye uwepo wa Mungu wa namna hiyo, watu wakiwepo wanajikuta wanajisikia kuwa na amani sana kuwepo. Ndio maana wakati mwingine unashangaa hata kama tunachelewa kumaliza ibada, lakini watu wanajisikia amani kuwepo. Ni wachache, inaweza katokea wawili watatu wana assignment vyao, wanataka kuondoka saa 6:30 mchana, wanataka kuondoka katika ule muda wa ibada, ndio unaweza kukuta kidogo wanajisikia kama kuto kuwepo, ili kwamba wawahi kwenda. Lakini wale ambao kwa neema ya Mungu wanakuwa katika, unajua mara kadhaa tunafanya ibada na nimeona sehemu nyingi, sio hapa tu, kwa sababu mara nyingi sehemu unazokuwepo huwa kunakuwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unakuta watu wanatamani kuendelea kukusikiliza. Kitendo cha kutamani kuendelea kusikiliza hususan kwenye ibada, ujue kwamba tayari kuna uwepo, kwa sababu sisi hatupangilii maneno hapa kwamba nikisema A nije B. Sisi tunahubiri vyovyote vile ambavyo Roho anatuongoza kuhubiri, lakini unajisikia kabisa ya kwamba nahitaji na neno litakalofuata baada ya ile ambalo mchungaji amezungumza. Umeelewa? Yaani wewe unakuwa unahisi kama ana kitu kingine kizuri mchungaji cha kusema. Kwa hiyo unakitarajia na chenyewe kifanye nini? Kije. Mazingira kama hayo ni ya uwepo.
Lakini pia kuna kitu kinachoitwa upako. Kazi ya upako, nisikilize, kazi ya upako kibiblia ni kuvunja nira. Kazi ya upako ni kuvunja vifungo. Tunahitaji upako kwa ajili ya kuvunja mambo magumu, yaani vitu vilivyoshindikana, vile ambavyo wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa, watumishi wa kawaida wasio na upako wameshindwa. Sasa kunapokuja kukutana na ile nguvu ya upako, ile anointing inakwenda ku break the yoke. Umeelewa? Upako, mwambie yako, upako kazi yake ni kuvunja nira. Kwa hiyo hatuhitaji upako mahali ambapo hakuna nira isiyo sawa. Umeelewa? Yaani usiombe kwamba Mungu nipe upako, Mungu nipe upako. Wewe unahitaji uwepo. Mwambie yako unahitaji uwepo wa Mungu. Lakini unapokutana na vitu vigumu, umekutana na watu wamefungwa minyororo ya kichawi, wamefungwa kibiashara, wamefungwa kimaisha, yaani wanafanya vitu haviendi na wenyewe wanajua kabisa hapa kuna vifungo. Ndio Biblia inasema kwa kutiwa mafuta kila nira inaharibiwa. Sasa hapo unahitaji upako wa kuvunja, upako wa kuharibu, upako wa kutenganisha kati ya wazimu na uzima, upako wa kutenganisha kati ya ugonjwa na afya, upako wa kutenganisha kati ya laana na baraka. Sema amina. Upako unahitajika, sema amina. Na sasa nataka nizungumze leo katika mambo mawili. Nitazungumza under anointing of God, nitazungumza katika upako wa Roho, na nitazungumza katika presence ya kimungu. Sema amina. Sema amina. Katika Mathayo sura ya 15, andiko hili sio ambalo tulianzia kule Chalinze, hii ni tofauti. Mathayo sura ya 15, Biblia inasema mstari wa 29 mpaka 31. Mathayo 15 29 mpaka 31. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko, amekaa tu chini. Wakamwendea makutano mengi akiwa amekaa, wanakuja, uwepo unawavuta. Wakamwendea makutano mengi wakimletea wakina nani? Wakimletea wakina nani? Wakimletea wakina nani? Viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Yesu amekaa mlimani, anafundisha mambo ya kawaida, lakini uwepo ule unavuta watu wenye mahitaji ya kuzaliwa, vilema wa kuzaliwa, viwete wa kuzaliwa, mabubu wa kuzaliwa, vipofu wa kuzaliwa, na hata wengine pengine walipigwa tu njiani baada ya kuzaliwa. Kuna watu ambao wanapigwa na magonjwa ya ububu, ya uziwi, walishazaliwa, wameishi miaka 18, miaka 20, miaka 30, ububu unawajia, uziwi unawajia. Hawa wote wakapelekwa mahali ambapo Yesu amekaa katika presence yake, amekaa katika uwepo wake. Biblia inasema mstari wa 30 huo, wakamwendea makutano mengi, wakamletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake. Huo ndo under presence of God. Wakawaweka miguuni pake, akafanya nini? Akafanya nini? Nataka nikwambie, unapokaa katika uwepo wa Mungu, sikiliza, kuna uponyaji wa bure. Ndio maana kuna watu wanajiuliza maswali. Mchungaji, nilipokuja kanisani kichwa kilikuwa kinauma, nilikuwa nasikia mguu, kifua kizito, nilikuwa nasikia tumbo alieleweki, lakini nimeshangaa tangu tumeanza ibada, baada ya ibada ile hali sikuisikia tena. Sio kwamba kuna mkono umewekewa, sio kwamba kuna kitu kimekemewa, ni kwa sababu uko chini ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unayatoa magonjwa. Yaani unapokaa katika uwepo, kuna nguvu inaingia kwenye seli zako, kuna nguvu inaingia kwenye mifupa yako, kuna nguvu inaingia kwenye nyama zako, tishu, kuna nguvu inaingia kwenye moyo, kuna nguvu inaingia kwenye figo. Wewe umetulia tu, lakini kuna nguvu inapenya bila Ambayo inaitwa uwepo wa Mungu. Na inapoingia kwenye seli ikakutana na ugonjwa, ule ugonjwa wenyewe unapisha ule uwepo. Kwa hiyo ili kupisha uwepo, lazima ule ugonjwa utoke kwenye ile seli. Lazima ule ugonjwa utoke kwenye damu. Unapisha wenyewe, wala hata uambii, kwa sababu uwepo unachukua nafasi. Na uwepo unapochukua nafasi, uponyaji unatokea, miujiza inatokea, baraka zinatokea. Biblia inasema akawaponya wote. Haishii hapo. Mstari wa 31. Hata ule mkutano wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Wakati wako wa kumtukuza Mungu umefika. Nasema wakati wako wa kumtukuza Mungu umefika. Hautakuja siku ambayo kutakuwa na uwepo wa Mungu hapa kanisani. Maadamu Yesu atakuwepo, maadamu mchungaji atakuwepo, maadamu kiongozi wa maombi atakuwepo, anapokuwepo tu mtu wa Mungu lazima uwepo ushuke. Na ndio maana ni muhimu sana ujio wetu kwenye ibada. Tunapokuja hivi kwa pamoja, huyu alifunga juzi, huyu alifunga jana, huyu alifunga wiki iliyopita, huyu aliomba hivi. Tunapokuja kwa pamoja tunakusanya bonge la uwepo wa Mungu. Tunakusanya uwepo wa Mungu sio kawaida. Ndio maana ushirika ni muhimu sana. Ndio maana maombi ya nyumbani, maombi ya sirini, maombi ya peke yako Jumapili kabla hujafika kanisani ni ya muhimu sana. Kwa sababu pahali ambapo umekaa wewe hivi chini na uliomba saa nzima nyumbani, kuna uwepo hapo. Nasema kuna uwepo hapo. Kwa hiyo kama umekaa na mtu ambaye ana nguvu za giza, utaanza kuona anahangaika. Sio kwamba anajifanyisha kuhangaika, ni ule uwepo uliokuja nao. Tukichanganya na wa kwangu, tukichanganya na yule pale, tukichanganya na yule pale, watu wanafunguliwa katikati yetu kwa jina la Yesu. Nasema watu watafunguliwa kwa jina la Yesu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 8. Injili ya Mathayo sura ya 8. Injili ya Mathayo sura ya 8. Mstari kuanzia wa 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, amefika tu Yesu akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe amelala kitandani hawezi. Ndio maana ni muhimu sana kutembelea wagonjwa, watoto wa Mungu. Tusisubiri mchungaji ndio atembelee wagonjwa. Wewe muombaji, wewe ambaye umekuwa ukifunga na kuomba, tembelea wagonjwa. Hiyo ni katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 8. Nimeshasoma mstari wa 14. Amelala kitandani hawezi, homa. Mstari wa 15, akamgusa mkono, homa ikamwacha. Uwepo, sema uwepo. Unapokwenda hospitali unamtembelea mtu anaumwa, ukifika pale hakikisha unampa mkono. Hasa ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na nini na nini, unampa mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu, Mungu akuponye. Ushamaliza maneno hayo, endelee kuongea mambo ya kawaida. Tayari operation ya uwepo wa Mungu inaanza kufanya kazi. Yesu amefika mahali ambapo ni kwa mkwewe Petro, mama mkwe. Biblia inasema alikuwa hawezi homa. Yesu akumwombea. Yesu alimpa mkono yule mama. Alipompa mkono hakutamka chochote. Biblia inasema yule mama akainuka, akaenda kuwatumikia, akaenda kuandaa chakula ili wale. Baada tu ya kumpa mkono. Ndio maana usiwe ni mtu ambaye unasikia kuna mpendwa anaumwa, wala sana kuombea tu kwenye simu, nenda kampe mkono. Na utashangaa mambo yatakayotokea. Biblia inasema hapo, mstari unaendelea. Neno la Mungu linaendelea kusema, hata ilipokuwa jioni, samani, akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Akaanza kuandaa vyakula. Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Sema amina. Sema amina. Ndio maana usishangae wakati mwingine unakuta mtumishi wa Mungu amemshika mtu kichwa hivi amenyamaza, labda anaomba katika roho. Usiseme kwamba mbona mimi hajaniombea kanishika tu kichwa. Kazi imeisha. Nira zinavunjika zenyewe.
Nira zinakatika katika, kazi imeisha. Na ndio maana hatuwapagi mkono mtu yoyote, kwa sababu tunajua kuna special anointing, kuna upako maalum ndani ya watoto wa Mungu, ambao kwa upako huo kutokanao na uwepo wa Bwana unakwenda kufanya mageuzi ya kiroho. Tazama ile ajabu, Mathayo 16. Mathayo 18:36. Tuanzie 35. Nataka huo mstari wa 36 peke yake, asante. Huo huo. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Wakamsihi wafanyeje? Wakamsihi wafanyeje? Hata pindo la vazi lake tu. Nao wote waliogusa wakaponywa kabisa. Unapotembea na Mungu, hizi jasho zinazotoka toka kwenye mwili wako na zinaingia kwenye nyusi ya hii nguo yako, sio jasho za kawaida. Ndani yako una produce uwepo wa Mungu kwa sababu ya Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kwa hiyo mtu anaposogelea fulana yako, shati yako, anashangaa kuna nguvu. Nisikilize, kaeni vizuri na Mungu, hakuna mwizi atakayeiba kiatu chako wala shati lako wala blauzi yako. Uwepo utakaokaa mle, akishika hiyo nguo anakutana na kitetemeko, anatikisika, hii nguo ina nini? Akiacha katulia, aking'ang'ania anatikiswa, nginga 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 nginga. Mimi sikumbuki kama nimewahi kuibiwa nguo wala shati wala nini maisha yangu yote. Nafikiri kwa nini hawaibi na hata zinakaa zinaachwa nje. Nadhani kuna kitu anakutana nacho. Lakini tuachane na habari hiyo. Biblia inasema watu wakawa wanatamani tu kugusa yale mavazi ya Yesu. Ndio maana yule mama yule, Biblia inasema alisema katika moyo wake, nikigusa upindo wa vazi lake tu nitapona, kwa sababu ya uwepo. Nataka niwaambie, lazima tushirikiane kusababisha uwepo wa Mungu kanisani, ili mtu yoyote akigusa tu kuanzia kule getini, katika eneo hili lote, ajisikie kafunguliwa, ajisikie kapona, hata kama hajajitambulisha, hata kama hajajielezea. Tuje tusikie ushuhuda baada ya siku mbili siku tatu kwamba kuna mtu aliponywa kwa miujiza. Sema amina. Sema amina. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6, Luka sura ya 6 mstari wa 17. Luka sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema, Injili ya Luka 6 kuanzia 17. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Watu wanakuja kanisani sio tu kwa sababu ya kusikia neno peke yake, wanakuja kusikiliza neno, na ndio maana lazima neno lihubiriwe, lakini pia baada ya lile neno linapoendelea, lazima huduma ya uponyaji iendelee. Walikuja kusikiliza neno na kuponywa magonjwa yao. Mstari wa 18, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Mstari wa 19, na makutano yote walikuwa wakitaka kufanya nini? Walikuwa wakitaka kufanya nini? Kwa sababu gani? Uweza ulikuwa kwa sababu gani? Ukimtoka ukiwaponya wote. Sema amina. Yesu amesimama, kuna nguvu inatoka ndani yake kama miali ya moto. Kuna nguvu inatoka ndani yake kama mishale, inakwenda kuponya tumbo, inakwenda kuponya kifua, inakwenda kuponya mguu, inakwenda kuponya mgongo, inakwenda kuponya, yani kama mishale hivyo. Kasimama. Na ndio maana kanisa hili lazima tutafute hiyo nguvu, kwamba tunapokuja hapa kanisani, mchungaji yupo, mchungaji tena yupo, Wazee wa kanisa wapo, watendakazi wapo, mashemasi wapo, kina mama wapo. Tunaposimama tunaabudu, tunataka ule uwepo usababishe nguvu zinatutoka, zinagusa watu wengine. Biblia inasema uweza wa Bwana ulikuwa unamtoka. Kwa sababu gani uweza wa Bwana ulikuwa unamtoka? Sababu ya kwanza, alikuwa anaomba kabla ya kwenda kwenye huduma. Asubuhi omba kabla hujaja kanisani. Kama unapata nafasi siku ya ibada, dai uwepo wa Bwana. Musa akamwambia Mungu, hatutakwenda popote wala usichukue kutoka mahali hapa usipokwenda pamoja nasi. Unapaswa kumwambia Mungu, naingia kwenye daladala na uwepo wako. Alafu umekaa kwenye daladala unasikia mtu anapandisha mashetani kwa sababu wewe upo pale. Anapopandisha usiogope, waambie bahati nzuri mimi ni fundi. Wewe pepo, wewe jini mahaba, wewe jini unamshika huyu, unamshika kichwa. Wao wanasemaga unataka nini, unamwambia wewe jini, hebu mwachie mwenye daladala tuendelee na safari. Simple like that. Kwa sababu umeingia na uwepo. Nakumbuka siku moja tulikuwa kama sikosei soko la Feri. Nimeshatokea mimi mara nyingi, sio mara moja. Soko la Feri pale Dar es Salaam. Tumekaa hivi ghafla mtu akadondoka hapo karibu na mbele yangu. Watu mshikeni sikio, kama sikio la nini? Wewe jini, nenda zako. Simple tu, wala ongee maneno mengi. Watu wanashangaa sasa, wewe jini nenda zako. Mtu huyo amesimama. Hata jina la Yesu halijataja. Naingia tu nimekutana na jamaa uso kwa uso. Akaanza hapa malikiti. Watu wakaanza sasa ananitisha. Nikamwambia wewe. Wewe. Akaanza kurudi nyuma yeye. Nikamwambia wewe. Hapo ameshika kisu. Nikamwambia wewe. Toka. Mpaka leo jamaa akiniona Malikiti ananiheshimu. Mpaka leo hapa Zanzibar, sio sehemu nyingine. Sisi tulikuwa sisi Mnazi Mmoja. Ghafla mtu kazungushwa na kifafa huyo down. Watu kabla mtulieni na leo ako juu hiyo. Ili pepo kifafa limeniona linatoka. Huyo amwagi mkojo, akimwaga mkojo hajapona. Jini kifafa nenda. Watu wanaangalia. Usimguse sio akipata ambaye anapata nani? Kwa jina la Yesu toka, nikamuinua. Mnazi Mmoja Dar es Salaam. Na nimekuwa nikiona hizo shuhuda, wakati mwingine unakuta nakaa na mtu siti moja, unamwona unakaa anahangaika hangaika, baadaye anamuomba mtu mwingine, naomba tubadilishane siti, naona kama si mgongoni anahama siti, najua tayari. Mwingine anatamani watu washuke atoke kwenye siti uliokaa. Ile imenitokea sio mara moja. Na ndio hata nikisafiri naomba Mungu, hebu nipe mtu wa kukaa naye. Nakumbuka siku moja nimekaa na mzee mmoja kutoka Morogoro, kumbe mzee mganga kienyeji. Ana mapete midoleni mwote. Basi ile yeye kakaa siti dirishani, nikaingia mimi nikakaa. Kumbe ile siti dirishani ndio ilikuwa kwangu mimi. Lakini kama mzee wewe kaa tu. Kwa hiyo nikambana vizuri. Sasa yule mzee bwana anaongea peke yake. Kumbe anaita majini amsaidie. Mimi nikatulia tu. Nikatulia, nikatulia, nikatulia. Mzee jasho inamtoka. Baadaye mimi nikanena kwa lugha rosa taraba. Babangu vipi? Baba, leo kwa kweli siko vizuri. Naambia najua haupo vizuri. Lakini tulia, mimi namuomba Mungu napona. Kizee kumbe kiganga cha kienyeji. Baada hapo nikaanza kumhoji, kwani mzee unafanya shughuli? Mimi bwana nafanya shughuli za uganga. Kaambia ndio maana umekaa na mimi hapa ulikuwa unahangaika. Kwani mwanangu wewe nani? Kaambia mimi mchungaji mwanao. Nitabaki kuwa mwanao. Mwanangu bana, kwa kweli watu wana makarama mbalimbali. Tumefika Dar es Salaam, kashukuru, kashuka Mbezi. Kashukuru, jasho imemtoka na mimi nikasema usimtoe huko. Abaki hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka hizo nyakati zirejee. Na sasa hizo nyakati zirejee. Na sasa hizo nyakati zirejee. Kwa ushirika wetu hapa, mauwepo wa Mungu yajae kila mahali. Uwepo wa Mungu kila kiti. Wewe uko kiti unachokikaa, akija kukalia mtu mwingine ana mapepo aende down. Si ndio? Elia akamchukua yule mtoto aliyekufa akamweka juu ya kitanda chake. Akalala pale. Akajua kuna uwepo hapa. Nyumba yako unayoishi, watu wakikaa wenye mashetani kwa sababu ya mauwepo yaliyojaa, wajisikia wanafunguliwa.
Hata kusema kichwa kizito, kichwa kizito, naambia mimi najua kwenye kichwa kizito muda sio mrefu utakuwa sawa. Biblia inasema mahali ambapo Yesu alikuwepo kulikuwa na nguvu zinashuka, zinamtoka. Na yule mama katika Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 pale hadi kuna mstari wa 31 32, Biblia inasema alipomgusa tu kaupindo ka vazi, mama akajisikia damu imekauka. Yesu akasema nguvu imenitoka. Anasema kuna nguvu inatoka ndani yako kwa ajili ya watu wengine. Lazima tutunze uwepo wa Mungu, na kutakuwa na MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU kupita kawaida. Na ndicho kitu tunachozungumza leo, matokeo ya kanisa liombalo kwa ajili ya uwepo usio kawaida. Matokeo ya kanisa liombalo kwa ajili ya uwepo usio kawaida. Kwa nini kunakuwa na MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU? Nyakati zote nisikilizeni, tulipoandaa makongamano au semina, tulipoomba vizuri, watu wengi walitoka mapepo, mpaka na wale ambao tulikuwa nao kanisani muda mrefu hawajatoka mapepo. Sasa kuwataja watu, lakini nimeshawahi kuona tunakwenda pale uwanja wa Amani, watu ambao wako hapa kanisani muda mrefu pepo hazijawatoka, unashangaa pale zinachomoka. Unajiuliza amekwanga wapi? Uwepo umezidi, pepo haliwezi kustahimili. Kwa hiyo leo tunapojipanga, tunataka matokeo kama nilivyozungumza asubuhi, lazima tufanye bidii kwenye maombi. Na mtu yoyote muombaji ataonekana tu kuanzia usoni, kauli zake, mtazamo wake, na nguvu za Mungu zitakuwa zinamwagika popote anapoingia. Gari haitapinduka ukiwa katika gari ambalo linatakiwa lipinduke, halitapinduka. Nakwambia kweli halitapinduka. Linajua kuna mtu ambaye hatuwezi kupindua gari akiwa humu. Sio kwamba hatujakosakoswa na ajali, na sio kwamba zinatukosakosa kwa sababu hazijakusudiwa, zilikusudiwa. Lakini anapokuja mtu aliyetumwa, jini linapotumwa lenyewe linatafuta kona ya kwenda, kwa sababu uwepo ukikuzingira, nisikilize, hata kama mapaka yanalia usiku kucha, yanabembelezana kama binadamu, we lala. Yanapigwa kwa uwepo ule ulionao kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako nahitaji uwepo. Mwambie nahitaji uwepo. Outcome ya kanisa liombalo, matokeo ya kanisa liombalo, matokeo ya mtu binafsi mwombaji ni MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU. Nguvu za Mungu zitakuwa zinaonekana kama zinazagaa, hazina pa kwenda. Uwepo wa Mungu utakuwa ni mkubwa wa kushangaza kiasi ambacho watu watakuwa hata wanamuogopa kumwangalia usoni. Katika Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luka sura ya 5 mstari wa 17. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na nini Biblia inamalizia kusema? Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Sema amina. Na uweza wa Bwana ulifanya nini? Mwambie jirani yako, uwepo wako hapa, kuna nguvu inashuka hapa. Nasema kuna nguvu inashuka hapa. Tunakwenda kuunganisha nyaya za kiroho. Connection, spiritual connection ya mmoja baada ya mwingine, alafu mauwepo yanashuka, watu wanaponywa, watu wanakombolewa, watu wanafunguliwa. Nitakuja nizungumze siku nyingine kwa sababu ya masaa yetu juu ya tofauti ya uwepo na upako ambayo niligusia kidogo. Lakini tunapataje uwepo wa Mungu? Jambo la kwanza, tunza maisha yako ya kiroho. Tunza maisha yako ya kiroho. Kila anayetaka kuona siku njema ajizuie ulimi wake usinene hila. Mkristo usiwe msengenyaji. Mkristo usiongee maneno ya kubuni. Mkristo usifanane na wanoko wengine, watu wa fitina fitina, watu wa uzushi, usifanane nao. Mkristo usiwe na kisilani. Mkristo usiwe na moyo mbovu. Usiwe na moyo kama wa Esau. Kwa nini anapata? Kwa nini anaheshimika? Kwa nini huyu hivi? Mimi siheshimiki. Achana na roho hiyo, itazuia uwepo. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Mkristo atunze maisha yake ya kiroho. Tunza kinywa chako, tunza uwazaji wako, tunza maneno yako, jitunze.
Ukiwa unatunza maisha yako ya kiroho, unasababisha uwepo wa Mungu kujaa maishani mwako. Mwambie jirani yako usiwe na mtazamo kama watu wa dunia. Jambo la pili, maombi yanayodumishwa. Maombi yadumuyo. Sio leo umeomba saa, kesho unaomba dakika 20. Yaani huna kule kudumisha. Huna. Yaani leo unaomba sana, kesho unaomba kidogo. Leo lazima uwe na kiwango cha maombi unachokidumisha. Kama ni saa kwa siku ni saa. Kama ni masaa mawili, masaa mawili. Lakini uwe na kiwango chako. Unapopata nafasi utaomba zaidi. Usipopata nafasi, basi nafasi yako ya kila siku unaitumia. Lakini wapendwa wengi, hata nilikuwa naongea na binti yangu mmoja akaniambia, mchungaji, yaani mimi kuna kipindi naomba hata masaa mawili, alafu baadaye hata nusu saa siwezi. Jilazimishe udumishe. Nyakati zote ukimwangalia Yesu, mauwepo yalimzunguka zaidi alipokuwa anatoka mlimani kwenye maombi. Unapotoka kwenye maombi, lazima uangalie unachosema, uangalie unachokifanya, kwa sababu kuna uwepo mkubwa umekuzingira. Dumisha maombi. Kama ni nusu saa kila siku, dumisha. Biblia inasema Danieli aliomba mara tatu kwa siku. Biblia haisemi masaa mangapi, lakini mara tatu kwa siku. Wengine wanasema aliomba mara tano kwa siku, lakini najua mimi ni mara tatu kwa siku iliyoandikwa kwenye Biblia. Mara tatu kila siku. Kama anaomba nusu saa nusu saa hakuna anayejua. Kama anaomba masaa mawili hakuna anayejua. Lakini alikuwa hawezi kuomba masaa mawili kwa sababu alikuwa mfanyakazi wa serikali. Mchana anaomba, asubuhi anaomba, jioni anaomba. Watu wanasema inawezekana mara tano na usiku pia alikuwa anaomba. Anafungua madirisha, anajiconnect na Yerusalemu, mji mtakatifu. Wewe unahitaji kujiconnect na Yerusalemu, jiconnect na Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho hutusaidia sisi kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Be connected with Holy Spirit. Jiungamanishe na Roho Mtakatifu, na akikuwezesha kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna watu wanasema huwa wazungu hawaneni kwa lugha. Sijawahi kuona wazungu wanena kwa lugha. Kama waneni kwa lugha wao hawajajaa Roho, si inatuhusu nini? Tuache kunena kwa lugha kwa sababu kuna mzungu aneni. Tuache kunena kwa lugha kwa sababu kuna mzee wa kanisa anene kwa lugha. Hakuna hiyo. Kama wewe uneni kwa lugha ni wewe. Sisi tumejazwa na Roho. Mimi nilijazwa na Roho na kuanza kunena kwa lugha wiki ya tatu ya wokovu. Tena sio kanisani. Wala sikuwahi kusikia habari za Roho Mtakatifu, sikuwahi kusikia kuwekewa mikono wala kunena kwa lugha. Nipo kwenye maombi yanaitwa Powerhouse. Tupo kwenye maombi, ghafla sijui kinachoendelea. Nina wiki tatu tangu nimeokoka. Nguvu ikanifinyanga, ikanichukua, ikanitupa chini, nikaanza kunena kwa lugha. Kiongozi wa maombi anaitwa Valentino Bogasi Masawe, anajua kijana ameshajazwa Roho na sijawahi kujifunza habari za Roho. Uhitaji kujifunza habari za Roho kujazwa na Roho. Lakini ukiwa na bidii katika maombi, Roho wa Mungu anakujaza. Sema amina. Sema amina. Nikajazwa na Roho. Wanamaliza maombi, kila wakisema amina, mimi siachi. Naendelea kuongea maneno nisiyojua, lakini ndani na mzigo, najisikia kuomba, najisikia kuomba. Wiki tatu baada ya wokovu pale Mbagala Mission. Leo unatuambia usinene kwa lugha, ni wewe hujajaa na Roho. Sisi tutanena tunapokula, tutanena tunapoenda vitandani, tutanena kwenye basi, tutanena kwenye boti, tutanena kwenye ndege. Sema amina. Sikufundishwa jinsi ya kunena kwa lugha. Wiki tatu mvuta bangi aliokoka kajazwa na Roho Mtakatifu. Muulize Valentina Bogasi Masawe atakwambia anaishi. Niligalagala kila akiniambia maombi basi simuelewi. Baadaye ikabidi aniinue, akasema sasa amina, umejazwa na Roho. Nikamwambia Roho. Akasema uone unaongea kwa lugha nyingine wala sio Kiluguru. Na baada ya kuinuka hapo mitaani Mbagala Mission waulize, watakwambia mimi ni mtu wa kwanza kuyapa mapepo sekunde sio dakika kule mtaani. Na vizia nyumba ambazo zina mashetani nimehamisha waganga kienyeji Mbagala, sio mmoja. Nenda kaulize, sisemi uongo. Nakumbuka mganga mmoja alikuwa pale Sabasaba. Huyo mganga alimloga kijana mmoja akapindana magoti yake anagusa kifua. Tukaitwa. Tulipoitwa nikana kina dada wawili, mmoja anaitwa Lucy, mmoja anaitwa Monica. Watu wazima kuliko mimi.
Tunafika tu pale kwa mganga, kuna kibuyu kinachoona. Kumbe mganga baada alipo anatuona network. Umeelewa? Nikasema kibuyu na kuzima, nikaingia ndani. Tukamkuta kijana anaitwa Shabani anaumwa. Hatujamaliza nusu saa mganga kafika. Kwa sababu alituona. Kufika pale anaingia wale wenye nyumba sasa, huyo huyo huyo. Maana alimpangisha kwenye nyumba yao. Sasa anataka aondoke, hawezi kuondoka. Na akashamloga yule kijana. Wakati yule mganga anaingia, mimi nikamwinulia uso. Nikamwambia karibu. Nikamwambia karibu, kae hapo usikilize neno. Mimi sio Mkristo. Nikamwambia neno la Mungu ni kwa watu wote. Injili ya Mathayo haijaandikwa Injili ya Mathayo kama ilivyoandikwa kwa Wakristo, imeandikwa Injili ya Mathayo kwa watu wote. Akakasirika na mimi hata na dini yangu, akaingia chumba chake cha uganga, anapiga ndumba pale pale. Nikamwambia simameni. Kipindiko sijui nyimbo nyingi za kuimba zaidi, hakuna Mungu, ndio hizo nyimbo zangu za mwanzoni. Nikapiga wimbo wa kuabudu na wadada wale na wenyeji wa pale. Nilipopiga wimbo wa kuabudu, nguvu zikashuka, yule kijana akaanza kunyooka, akaanza kunyooka. Nisikilize, mganga alitoka baruti akaondoka. Siku ya pili yake mganga akaja akahamisha vitu vyote. Ndio maana siogopagi waganga kabisa kabisa. Alihamisha kila kitu. Huyo mwalimu wangu anaitwa Valentina Bogasi Masawe akaandika kwenye Biblia yangu nyuma, akaandika Gaudence Mihungo, shujaa wa imani. Na niko vizuri mpaka leo. Kwa faith. Hii imani hapa unabii kitu. Nasafiri kutoka Morogoro, sina nauli ya kuja Zanzibar. Nafikaga mpaka bandarini sina nauli, lakini itapatikana. Mradi nakusudia kwenda Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya uwepo itavuta vitu vinavyotakiwa. Itavuta. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo la pili, dumisha maombi yako. Jambo la tatu, shirikiana na waombaji wengine kuleta uwepo wa washirika wengine. Shirikiana na waombaji wengine wazuri. Na mkiomba ikiwezekana wakati mwingine shikaneni mikono. Kama ni wadada shikaneni mikono, ombeni hata nusu saa. Kama ni wakaka shikaneni mikono, ombeni. Mbadilishane. Tafuta prayer partners. Kama wapo, kama hawapo simama kama Simon, kama hawapo simama uombe kama Ana binti Fanuel. Bwana asifiwe. Jambo la nne, soma Biblia kwa utulivu, uelewe maandiko. Wakristo hawasomi Biblia. Wakristo hawasomi Biblia. Ndipo mimi sitaaibika mimi nikijua kuifanya sheria yako yote. Jinsi gani kijana ainyooshe njia yake kwa kulifuata neno lako. Soma Biblia. Usiogope, Zaburi ziko 150 ni nyingi. Soma Biblia. Mbona mnasoma geography? Mbona mmekaa shule miaka 7 na kila ukienda darasa lingine vitabu unabadilisha? Na katika shule za siku hizi hamna shule ambayo ina somo moja kwa darasa. Masomo machache 5 hadi 7. Mbona tunasoma kitabu hiki tunaamka nacho, tunalala nacho, hatusomi. Kwa hiyo hatupati ufunuo, hatuzijui ahadi za Mungu. Unapojua ahadi za Mungu, unaziunganisha kwenye maombi yako. Mungu amesema nini ninapotoka? Mungu amesema nini ninapoingia? Mungu amesema nini? Unajua. Soma neno. Soma neno. Tunataka kuwa na MMWAGIKO WA NGUVU ZA MUNGU. Na tutaendelea na masomo haya ili kwa neema ya Mungu ndani ya kanisa kuwe na mahali penye uwepo. Wewe mwenyewe ujisikie kuwa kanisani unakuwa salama, unakuwa mzima, unakuwa na afya. Yaani unajisikia kabisa ibada isiishe. Anasema nikae katika nyumba ya Bwana milele. Unawezaje kukaa kanisani muda mrefu? Kupitia uwepo wa Mungu. Kiuno hakitauma, makalio hayatauma, hata kama kiti unachokalia ni cha mbao. Miguu haitavimba, miguu haitakufa ganzi, kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Hauwezi kuruhusu damu zisifike maeneo fulani miguu ikafa ganzi. Pale uliposimama juu. Tazama Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, mimi ni Bwana. Hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Gumu lolote usilo liwe. Je, kuna nguvu zitakwenda kufunguliwa mchana leo kutoka mbinguni. Uwepo wetu wa pamoja mahali hapa sio bure. Je, kuna neno gumu lolote kupitia uwepo ulionao, uwepo nilionao, usilo liwe. Oje, kuna uwepo wa Mungu utakwenda nao mpaka kazini kwako. Utawanyamazisha watu ambao wanataka kuinuka kinyume nao. Nasikia katika roho kuna watu wana upinzani wa kikazi. Nenda na uwepo huu. Nasikia katika roho ni kama natamani wataje majina baadhi ya watu, kwa sababu naona upinzani sehemu zao za kazi. Uwepo wa Mungu mchana leo utaenda nao. Oje, kuna Mungu, usituchukue kutoka mahali hapa usipokwenda pamoja nasi. Enda nasi Bwana, enda nasi kwa jina la Yesu. Je, nauona uwepo wa Bwana na ufili uwepo wa Bwana. Reso tarabakasi ndoreshota usilo liweza. Je, kuna Petroraba. Hata kama hujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana ukishuka, Roho wa Bwana atakuja juu yako. Hujawahi kusikia habari za uponyaji, uwepo wa Bwana ukija utapona. Hujawahi kusikia juu ya upako uvunjao nira, uwepo ukishuka na upako liweza. Mwambie Bwana, achilia MMWAGIKO WA NGUVU zako mchana wa leo. Achilia uwepo wako Bwana mchana wa leo. Tunazifungua mbingu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Tunazifungua mbingu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Tunazifungua mbingu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hautaondoka bila uwepo wa Bwana mchana wa leo. Hautaondoka bila uwepo wa Bwana mchana wa leo. Hautaondoka bila uwepo wa Bwana mchana wa leo. Kama kuna magonjwa na kuachilia sasa. Kama kuna udhaifu na kuachilia sasa. Kuna uwepo unaachiliwa. Kuna uwepo unaachiliwa. Popote utakapokuwa unaingia kuanzia leo. Popote utakapokuwa unatoka kuanzia leo, kuna uwepo wa Bwana, uwepo wa uponyaji, uwepo wa uponyaji unaachiliwa juu yako. Unaachiliwa juu yako. Ee Bwana, nazifungua mbingu sasa. Nazifungua mbingu sasa. Najikaribia kiti cha enzi. Najikaribia kiti cha rehema. Achilia uwepo wakati huu. Achilia uwepo wakati huu. Nguvu yako imwagike kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ana mapepo, ana mashetani, ana maumivu, kupitia uwepo wako wakati huu, majini yamwachilie, mapepo yamwachilie, mashetani yamwachilie, nguvu za giza zimwachilie. Uwepo unakuja juu yako, uwepo unakuja juu yako, kama vile mahali ambapo Yesu alikuwepo, kama vile ambapo Yesu alikuwepo mahali fulani, na uwepo ukashuka, watu wakaponywa, watu wakaponywa, watu wakaponywa. Kuna uwepo mahali hapa, kuna MMWAGIKO WA NGUVU mahali hapa, kuna MMWAGIKO WA NGUVU mahali hapa, kuna MMWAGIKO WA NGUVU mahali hapa. Uwepo ukauchukua uende nao, uwepo ukauchukua uende nao. Nenda nao kwenye biashara zako, nenda nao kwenye kazi zako, nenda nao kwenye interview yako, nenda nao kwenye usaili wako, Inaleta nguvu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Utakwenda na uwepo wa Bwana siku ya leo. Utakwenda na uwepo wa Bwana siku ya leo. Na kama ni mfanyabiashara, kuanzia jioni ya leo Bwana atakushangaza. Kama biashara zako zinaanza kesho, Bwana atakushangaza. Nenda na huo uwepo kwa jina la Yesu. Nenda na huo uwepo kwa jina la Yesu. Bwana, naachilia uwepo kutoka rohoni mwangu. Naachilia uwepo kutoka katika damu yangu. Naachilia uwepo kutoka katika mifupa yangu. Naachilia uwepo kutoka katika mwili wangu. Naachilia uwepo kutoka katika nguo zangu. Uwepo ukufikie kwa jina la Yesu. Uwepo ukufikie kwa jina la Yesu. Uwepo ukufikie kwa jina la Yesu. Mahali popote penye uzito, baada ya dakika moja kuwe wepesi. Kifua kiwe chepesi. Miguu iwe mepesi. Mahali popote penye ganzi, mahali popote penye maumivu, kupitia uwepo ambao unanitoka wakati huu, uondoe maumivu yale. Uondoe maumivu yale. Uondoe maumivu yale. Mahali popote ambapo kuna baraka yako na inazuiliwa, uwepo huu ambao unauteka jioni leo, unauteka mchana wa leo, uwepo huu ukafungue kile kifungo. Na uwepo huu ambatane na upako utakaovunja nira kwenye maisha yako, utakaovunja vifungo kwenye maisha yako. Natamka juu ya kifungo ulicho nacho kivunjike. Natamka juu ya kifungo ulicho nacho kivunjike. Chini ya upako huu hakuna kifungo cha kikazi juu yako. Nasema kinavunjika. Nasema kinavunjika. Pokea uwepo jioni ya leo kwa jina la Yesu. Pokea uwepo mchana wa leo kwa jina la Yesu. Ukienda kesho kazini, uwepo uende pamoja nao. Ukienda kwenye biashara, uwepo uende pamoja nao. Unapoenda shule, uwepo uende pamoja nao. Kwenye mitihani watoto wetu, uwepo uende pamoja nao. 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 Natamka uwepo uende pamoja nawe. Asante kwa sababu umepokea. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema